Yo, welcome to my YouTube channel. Na appreciate tu sana kwa ile support ambayo wewe hunipatia. Ni mademu wa gani huwa wana squirt? Ni mademu wote huwa wana squirt? Hilo ndio swali mademu wengi mnauliza, kwa sababu kuna wale hata mjawahi experience kuorgasm, leave alone kusquirt. Kuna wale wenye hawajawahi experience kitu ambayo inaitwa orgasm. So kuna watu, kuna wale ambao wanasikia tu nikisema kumwaga, wanashangaa hii kumwaga watu gani wanamwaga? There's this lady mwenye alikuja akaniuliza swali kwa inbox. So wakati niliongea na yeye akawa anacheka, anashangaa, kwani pia wana wadada wanamwaga? Kwani pia wanadada wana squirt? Na hii kusquirt ni nini? Nikamwelezea ka liquid fulani kanatoka kama mkojo. Ah, sio ni kukojoa kwa bedi unachafua. No, hiyo si kukojoa, hiyo ni ndio kusquirt hiyo. Mwingine akakuja ananiambia, "Hey, Mr. Kuni, mazee mimi wakati nachapana kuni nasikia niko pressed sana, nasikia niko pressed sana mpaka naambia msee toka niende nikojoe, lakini sasa zile naenda kukojoa sikojoi chochote, napata tu kumbe hata mkojo umepotea." Hapo namwambia hiyo si mkojo. Hiyo ndio inaitwa kusquirt. Hiyo pressure una feel pale kwa urethra ni kama unataka kukojoa. You should ease yourself. Iwachilie, hiyo sio mkojo. Hiyo ndio inaitwa kusquirt. Na wakati unaachilia hiyo kitu, una feel ile raha ambayo hujawahi feel. Una experience kitu ambayo haujawahi experience. Hiyo ndio inaitwa total guarantee of sex enjoyment. Hiyo ndio raha ya kuchapana kuni. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni. Hapa ndio mahali ninazungumzia kuhusu kuchapana kuni, kupeana raha, kulambana hizo vinembe, kulamba hiyo kuni. Unasikia raha mpaka unamwaga ndani kwa utamu, sio kwa kushtukia. Wanawake wako tofauti na wale wanaume wa kukudinya ndio wako tofauti zaidi, kwa sababu kuna ule mwanaume ambaye anajua spots za kukuchapa ndio uweze kusquirt. Wanawake wote wana squirt, leave alone wale madaktari ambao wanawaambia wanawake, si wanawake wote wana squirt. Do you know why they tell you that? Because kuna certain point, kuna certain angle yenye we mwanaume usipofikia hiyo point kwa mwanamke inakuwa ngumu kwa yeye kusquirt, sababu G-spot ndio watu wengi wanafikia, sababu is 2 inches deep. Kuna ingine ambayo iko deeper, iko almost to 3 or 4 inches. Na sasa itategemea ule mwanaume ambaye ana hit kule ndani. Hata si 4, it's almost to 5 or even 6 inches deep. So itategemea na kuni ya msee na ni positions gani ambazo anazicheza iko kule ndani. Na hiyo place wakati unaigusa, wakati unaigonga, wakati unazidi kuigonga, inatia pressure pale kwa urethra, ndio anaweza kusquirt. So wanaume wengi inakuwa impossible kuweza kufikia ile place ndio huyu mwanadada squirt. That's why unasikia kuna wale wenye wanakuwa motivational speakers huku nje wakisema si mademu wote wana squirt. I'm here to tell you all women are able to squirt. Inategemea na ule mwanaume ambaye anakudinya, anafikia ile place ambayo inakusababisha upeleke pressure pale kwa ile urethra ndio uweze kusquirt, ndio uweze kuejaculate. Ni positions gani ambazo huyu mtu anaweza kukuweka ndio ukaweza kusquirt? Anyway, siko kwa positions ama siko kwa styles. Niko hapa kwa leo kuweza kuzungumzia squirting na ni mbinu gani ama ni vipi ama ni nini ambacho mtu anaweza fanya ndio huyu dema akaweza kusquirt, sababu mademu wote wana squirt. Yeah. So kuna hao wanaume ambao wanaweza kufikia ile kitu ambacho kinaitwa A-spot. A-spot ndio kisababishi kikubwa cha Mwanamke kusquirt. So kama mwanaume anashindwa kufikia pale kwa ile S-spot, kama mwanaume anakuwa na ugumu, inakuwa ngumu kwake kumfikia mwanamke pale kwa ile S-spot, akuwe ana rub S-spot, ana rub G-spot, both at the same time, inakuwa ngumu sana kwa huyu mwanamke kusquirt. Na hiyo wakati mwanaume anafikia hiyo S-spot, wakati mwanaume amekusugua ile viproper, na ndio demu unasikia pressure inazidi pale kwa urethra, unasikia ni kama unataka kususu. Hiyo inamaanisha huyu mwanaume amekufikia pale. Lakini sasa wewe kwa sababu you do not have that knowledge, you are not aware kuwa wakati una feel hiyo pressure, too much pressure pale kwa urethra, hadi mpaka unasikia ni kama unataka kukojoa, unaanza kumwambia wacha niende nisusu kwanza ndio nirudi tuendelee. Alafu na ule mwanaume ambaye anakudinya ndio sasa haelewi kabisa, anakuambia enda ukojoe alafu rudi. Unaenda kwa choo kukojoa, unapata oh, kumbe hakuna mkojo. Unarudi unamwambia babe, imepotea. Tena mnaanza fresh. Wakati anaanza tena, tena unahisi the same thing. Tena wewe huyo unakimbia kwa choo kukojoa. Hiyo ni blunder kubwa, ndio inafika mahali mkimaliza kudinyana unaanza kusema unasikia ni kama unaumwa pale kwa urethra, unasikia ni kama maumivu hapo kwa abdomen, because umekuwa ukizuia kuejaculate, umekuwa ukizuia hiyo squirting. The more unaizuia, the more utafeel pain every time ukidinyana. So ikiwa inafika mahali unahisi ni kana kwamba unataka kususu, wewe wachilia, wacha kuogopa ati utachafua malazi ama unakojoa. Wewe wachilia. Lakini pia ni vizuri wewe mwanaume ambaye unanitazama uweze kuunderstand mwili wa demu yako, na uweze kuunderstand wakati mwanamke anaongelea kitu kama hiyo, ujue ni kusquirt, anataka kusquirt ama anataka kuejaculate. Sababu kuna kusquirt, kuna ejaculation, and the squirting and ejaculation comes from urethra. Alafu kuna cervical na kuna vaginal orgasm. Sijui kama unanipata? Yes. So ukisikia mwanadada anakuambia nataka kususu, wewe mwambie wachilia, piga hiyo kitu mpaka asusu. Lakini ukuwa umeprepare pale kwa ile bed yako, ukuwa umejiprepare mentally, psychologically, anything can happen. Umeelewa? So si ati wanadada wote, ati kuna wale wanadada ambao wanasusu na wale, yani kuna wale wenye wana squirt na wenye hawa squirt. Wote wana squirt. It depends with the man mwenye anakudinya, sababu kuna ule mwenye hafikii ile S-spot yako, anafikia tu G-spot. Chances are wewe utaorgasm tu, lakini ukipatana na yule mwenye anafikia ile S-spot, ejaculation ni lazima utatandika. Yeah? Utasquirt. Na ajue zile position zenye anakuweka vizuri, anakufinyilia poa na akugonge vizuri. Na akifikia hiyo place anagonga continuously, non-stop. Lazima uachilie huo uzito. So my answer is all women squirt, but it depends with the man mwenye anakudinya. It depends with the size of the kuni ambayo inakufikia, sababu hata inaweza kuwa ndogo, lakini akikuweka kwa ile position ambayo atakufinya poa, atakufikia hiyo S-spot, na akishakufikia hapo lazima utawachilia. Na wewe mwanadada, wakati unadinywa, kuna ile position mwanaume anaweza kukuweka, alafu ukuwe una feel kitu kama hiyo, don't push him. Wacha kumsukuma, wacha kumwambia toka, sijui fanya nini. No, you should understand, you should know that kuna kusquirt. Na hiyo pressure ambayo unasikia pale, hiyo pressure ambayo unasikia ni kama unataka kususu, ni kama unataka, kuna kitu fulani kanataka kuhappen. Don't push. Wewe relax. Na kuna wale ambao unang'ang'ana sana ati unataka usquirt, sijui unataka ufanye nini. Uking'ang'ana ati unataka itoke, uking'ang'ana ati unataka sijui ejaculate ama sijui orgasm, it will not come. Kuejaculate, kuorgasm, it should come by itself. Just set yourself psychologically, mentally, wa kuchapana kuni, kwa kufeel Kwa kuenjoy sex, kwa ku have that feeling of enjoyment. The more you enjoy, the easier for you to ejaculate, the easier for you to squirt, the easier for you to orgasm. But if you force it, ukiwa umejaza kwa akili yako lazima ni come, lazima ni squirt, it will not happen. Sijui kama unanipata. So my brother, weka dem position ambayo unaweza msink in deep poa. Na ukisink in deep poa, kuna kakitu utafeel ni kama kuni yako inagonga gonga kule ndani. Kichwa ya kuni ndio inagonga kule ndani, karibu na ile shimo ya kuni yako ndio inagonga kule mbele. The moment unahisi kuna kakitu kanafanya ni kama mfupa fulani kanafanya ni kama kanagusa kuni yako kule mbele kwa kichwa huko ndani, hiyo ndio inaitwa S-spot. Wakati unagusa hiyo kitu inafanya ni kama ina lost, ni kama inakuja. So the more unaifikia, the more unasikia inakuja karibu na wewe, inasonga karibu, inasonga karibu. Na hiyo ndio wakati unasikia sasa dem anajiposition poa, anajiposition mpaka anaanza kutoa zile sauti mzito, ni kana kwamba kuna kitu ambayo ina happen. So you have to continue pumping and hitting that point, hitting that spot continuously without even stopping, without even relaxing. Keep on tapping on it, keep on rubbing it. Na inahitaji kuni ikuwe iko very hard. The deeper, the sweeter. Sometimes we say the deeper you go, the nothing they feel. But remember that S-spot ndio mahali itamfanya huyo mwanadada asquat. G-spot iko huku nje. Umeelewa? Sijui kama unanipata. Raha ya kuchapana kuni ni kumake sure huyo mwanadada amemwaga, wewe bro umemwaga. Na ukiweza kumfikia kule ndani, kale kakitu kuwa nasikia kana kugonga gonga kichwa ya kuni kule ndani, sink it deeper. Endelea kuitafuta, ifuatane nayo. So the more unaigusa, inaanza kusonga nyuma ikikusongea karibu. Sasa unaanza kurudi nyuma kidogo kakisonga, unarudi nyuma kakisonga. Na hiyo ndio inafanya unaona ana apply pressure. Sababu anataka asonge, uendelee kuigonga, ukiendelea kurudi nyuma anaisongeza karibu. Ukiendelea kurudi nyuma inasonga karibu. Sasa unarudi at once, unaifikia mara hiyo hiyo, unaisongea. Sasa una continue tapping on it, tapping on it, tapping on it continuously, na huku anabana ile kuma yake mpaka utasikia anatoa ile sauti ni kama analia. Na ukisikia anakuambia anataka kususu, mpatie ile assurity, mpe ile confidence, mwambie kojoa, wachilia, tutafua. Uone vile mtoto anaachilia raha, uone vile mtoto anasikia utamu akiwachilia hiyo raha. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?